Safari ya kutoka Dar es Salaam mjini mpaka hapa Chalinze mkoani Pwani ni nguvu ya mashabiki wa mchezo wa mpira wa Yanga na wamefika nyumbani kwako hapa. Nataka uniambie tukio hili kwako wewe limekuacha na alama gani ambayo unaamini haitafutika kutokana na mchezo wa soka?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mpaka siku ya leo, kwa kuniamsha salama mpaka kwa ndugu zangu. Taarifa hiyo alinigea tangu mapema. Maana leo si hapa tulikuwa na msiba wa mzee wetu hapo jirani yetu, mzee Mkindo hapo, lakini nikaambia bwana, sisi leo tuna msiba kwa sababu bwana, kulingana na hali ya ratiba jinsi ilivyo hapa, sisi lazima tuje leo. Sasa kwa sababu sisi hapa tuna utaratibu wetu na tuna gari letu ambalo tunatembea nalo kila game. Inabidi tulitoe lile liende hapo likawakilishe. Umeona, sisi hapa tubaki hapa ili tuwapokee ndugu zetu na wenzetu wengine wameenda kuwakilisha. Kwa hiyo kiupande wangu mimi nimefurahi sana na tumeonyesha dalili fulani ya upendo, kwa sababu hii ndio tumeleta maana ya sports. Unajua kuna wengine wamekuja, ina maana wamekuja juzi juzi hapa kwenye mpira na ndio wanatuharibia sana mipira. Umeona, unajua mpira sio uadui. Kama mimi hapa kiupande wangu, angalia umbali ambao uliotoka wewe Dar es Salaam kuja mpaka hapa. Na mimi kila unaponiona Taifa, ina maana natoka kwenye mji huu na naenda Dar na nakurudi hapa. Kwa hiyo mpira sisi kama mimi ni sehemu ya burudani kwangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine wanatuharibia sisi, umeona, au wanaharibia watu wa Yanga au watu wa Simba wengine unakuta wanavaa jezi za Simba, inawezekana kwa mashabiki wa Simba. Lakini kiupande wangu mimi sitaki kuongea mambo mengi, sitaki kufika huko. Mimi nashukuru kwa upendo wenu, kwa kunitembelea ndugu waandishi wa habari, kunijulia hali yangu jinsi nilivyo ninavyoendelea. Kwa yote kwa yote nawashukuru sana.
Mchezo wa jana klabu yako ya Simba inapata matokeo goli 3-1. Najua ulikuwa unaangalia nyumbani vizuri kabisa, lakini baada ya ule mchezo ukatokea tafrani kubwa sana, mashabiki wa Yanga wakilalamika kwamba mashabiki wa Simba wamewafanyia sivyo ndivyo. Lakini leo hii mashabiki wa Yanga wako hapa wakikuunga mkono na kukujulia hali. Unatoa ujumbe gani sasa kwa mashabiki ambao umewazungumza, inawezekana ni wageni kwenye mchezo huu? Ni nini ambacho tunakihitaji kwenye mchezo wa soka kuliko vita?
Na yani kiukweli ndio maana tumezungumza, kuna wageni wanakuja kwenye soka ndio wanatuharibia michezo yetu hapa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo kwa mazingira ya jana jinsi alivyotokea, mimi niliyaona kipande fulani, ila kuna watu ambao walikuwepo uwanjani, kwa sababu mimi sikwenda, ila hapa watu walienda Chalinze. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote aliyotokea jana, kwanza kama mimi nimesikitishwa sana kama Bigi, umeona, na nilifikiria kile kitendo ambacho tulichofanywa sisi na washabiki wa Yanga kule Morogoro, nilijua ndio kitakuwa kimeisha, lakini sasa naona kama hili swala endelevu. Kwa hiyo naomba TFF hebu alifanyie kazi ili swala hili iwe mwisho na mwanzo, yani iwe mwanzo na mwisho, kwa sababu matukio hayo yakiwa yanaendelea hata amani yetu inaweza ikawa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi yani nimesikitishwa sana na nisingependa lijirudie swala lile.
Maana tumeona tukio lilikuchukua, ajali yako ilitokea mkiwa Kahama Shinyanga pale mnaelekea Kaitaba kukumbana na Kagera Sugar. Naamini ukatoka pale ukapelekwa Bugando Mwanza na baadaye ukarudi Dar es Salaam. Klabu ya Simba uongozi wake umekuwa bega kwa bega kwa kiwango gani na wewe?
Kwanza mimi kiupande wangu, kwanza napenda kushukuru uongozi wangu wa timu ya Simba kwa kutupambania mpaka kufikia hapa. Na yote kwa yote napenda kuwapa pongezi washabiki wenzangu wa Tanzania nzima wote ambao waloguswa na tukio letu wa kutoa ushirikiano mpaka sisi tumetoka, tumeona pale, kusema ukweli, pale lilipotokea tatizo tumetokea Kahama nje ya mji kidogo, lakini wana Simba wameonyesha upendo wao, wametupambania, umeona, wametupeleka pale hospitali tukapata matibabu ya awali, tukatoka hapo kuna mawasiliano akafanyika tena na mwenyekiti wa nani wa Mwanza wa matawi, anaitwa nani yule? Ashrafu, umeona, tukachukuliwa pale ambulance kama 4, wagonjwa wote tukapakiwa tukapelekwa kule Mwanza, na kusema ukweli tukapata huduma kwa wakati, umeona. Mwisho wa siku tukarudi tena Dar es Salaam tukafikia Muhimbili pale, lakini yote kwa yote klabu yangu pamoja na washabiki wa Simba ndo wametupambania sisi mpaka tumekuwa hapa, na leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kutembelewa na ndugu zetu wa Yanga kuja kutuona. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ambayo sisi lazima tupate faraja.
Wana ushindani wa ligi, hatuwezi kukuacha na hili. Mpo nafasi ya pili, wenzenu waliokuja kuwatembelea hapa wanaongoza ligi na bado ushindani unaonekana uko mpya mpya hivi. Vipi mzee mwenzangu, tambo zipo au mwaka huu ndo ngoma nagwa?
Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja.
Tuambie.
Unajua sisi, mimi kwa upande wangu nataka niwaambie ndugu wa Tanzania wote wanaoshabikia Simba Sports Club. Jana hapa nimetembelewa na uzuri wake leo wazee wapo, walikuja jana hapa. Tuliweka utani wa hapa na pale, wakasema bwana mchezo mnapoteza hivi na hivi, nikamwambia sisi tunashinda goli hizi tatu.
Usiniambie.
Tunashinda goli tatu, alafu leo kuna watu ambao walikuwa wamefungiwa miguu, yani leo ndo wanafunguliwa, alafu ikitoka hapo yani ndo majibu yatakuja. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki wa Simba Sports Club Tanzania au na nje ya Tanzania, sisi bado mabingwa.
Simba
Bado bingwa. Simba bado bingwa. Yaani kila baada ya muda unavyozidi kwenda, password zinatolewa, zinatolewa, mwisho wa siku majibu yatapatikana. Na nawaambia, nawahakikishia kama tukikosa ubingwa, ndugu zangu wamekuja hapo, waje wanipe mkono mimi hapo. Waje wanisalimie kama hivyo walivyokuja leo.
Bwana, mashabiki wa Simba wametuagiza tukupe salamu nyingi za upendo kutoka Upanga, tawi la Upanga pale, kwamba bwana mkifika Bigi mpeni pole, lakini pia wana Simba na wana michezo wote wamekuwa pole. Kikubwa ni kwamba kilichotokea leo inatoa ishara kwamba sisi ni kitu kimoja. Simba na Yanga sio maadui. Binafsi sisi tunakupa pole kama waandishi wa habari kufika hapa. Tunakutakia afya njema. Lakini nataka tusikie neno moja kutoka kwa mkubwa hapa ambaye amekuwa bega tu bega na wewe. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Bana fresh sana mwanangu.
Bwana, nataka nisikie jina lako. Tunalijua sisi kwa Tanzania na wapenda kufahamu mara ya pili. Jina lako ni nani? Bila shaka ni shabiki wa Simba kindakindaki na jezi yako ya SportPesa.
Bana mimi kwa jina ama kwa majina naitwa Amadi Koini alimaarufu kama Dizo wa Simba. Wana wengi sana wa Yanga tunajuana, wengi sana. Tulifanya mambo fulani hivi katikati pale, nafikiri tunatambuana. Kwa hiyo mimi kama mimi ni katibu wa tawi la Simba hapa Chalinze, yani wekundu wa Chalinze, na wengi nafikiri wanalitambua hili tawi kwa mambo yao. Sasa kwanza nitoe shukrani za dhati sana, yani niwapongeze wadau wa Yanga ambao wamejitokeza hapa kwa kupoteza muda wao, lakini pia kuna gharama tofauti walizozitumia mpaka kufika hapa Chalinze kwa ajili ya kumcheki ndugu yetu katika michezo. Unaona bana, kitendo hiki ni kitendo kizuri na kinaashiria uungwana sana. Mimi niseme niwapongeze, na sisi kama wekundu wa Chalinze huwa tunapambania sana masuala ya kuungana kama hivi katika matatizo ama kutopigana mangumi katika mipira. Hilo swala sisi kwetu huwa tunalikemea sana. Kama jana nilikuwa pale uwanjani, nilijaribu kukimbia kule walikokuwa wanapigwa wale washikaji zetu wa Yanga, lakini nilifeli kutokana na ugomvi ukawa umeshaisha. Lakini tukarudi nikawasisitiza washikaji waache. Kwa hiyo kitendo hiki jamani, tuendeleze umoja wetu, tuendeleze umoja, mpira sio uadui. Kwa hiyo mimi niwasisitize tu wana michezo wote tusipende tabia kama hizi, ziishe, ziishe. Ifike hatua mambo kama haya tuone ya zamani sana. Mpira sio uadui na sisi ni watani wa jadi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana ndugu zangu wa Yanga kwa kujitokeza, kuacha muda wao, mambo yao, kuja kumuona ndugu yetu ambaye amepata matatizo muda mfupi uliopita.
Bige, namaliza. Leo Valentine Day, bila shaka yupo Valentine Day wako bwana. Hebu unamwambia nini Valentine Day wako kuelekea kilele cha sikukuu hii ya wapendanao duniani?
Mimi bwana, kwa bahati mbaya mimi mke wangu ni utopolo. Umeona? Kwa hiyo kuna vazi nimemnunulia lakini yeye amegoma kulivaa, lakini kiupande wangu mimi kama hivi unavyoniona na mimi bado namkubali tu, atabaki kwa mke wangu. Kwa hiyo yote kwa yote, yani kule kimataifa kule kimataifa watu hawapigwi pini. Kule watu wanacheza mpira. Kwa hiyo yote kwa yote tunakuja kwenye ligi kuu, yani nafasi yetu ametushikia. Sisi hatuzuiliki, tutakuja kukaa kwenye nafasi yetu.
Asante sana.
Asante sana.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.